Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Leo tupo kwenye behewa la MGR, tunatoka Tabora kuelekea Kigoma. Treni yetu hii ina behewa 22, abiria zaidi ya 1200. Behewa hili ambalo tupo la namba 4341 lina viongozi wa chama na serikali wa mkoa wa Tabora na viongozi wa chama na serikali wa mkoa wa Kigoma. Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Wao wamekuja wenyewe kupakia treni hii na kujionea behewa hizi mpya kutoka Tabora hadi Kigoma. Viongozi wa chama na serikali wa mikoa hii ya magharibi wana lipi la kusema baada ya kuona na kupakia treni hii?
Watanzania wote na wanatabora ambao tutatumia treni hii kwenda katika maeneo mbalimbali, iwe ni Kigoma, iwe ni Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Tutunze treni, tuone fahari kwamba tunataka mabehewa haya yaendelee kuwa mapya, yaendelee kuwa mazuri siku hadi siku. Lakini pia tuwaombe na nyinyi TRC, shirika letu la reli, wale mnawapa kazi ya kufanya usafi, basi wahakikishe wanaofanya usafi unaoonekana vizuri na unaodumu. Kila siku tukiingia kwenye treni hii, mabehewa haya tukute iko katika hali ya usafi, na wananchi wetu tutaendelea kuongea nao. Tutegemee tukute makaratasi chini, tukute mafuta ya mawese yameshawekwa kwenye kuta rangi zile. Tunaomba sana sana sana, fedha zimekwenda nyingi. Tutamvunja moyo Mheshimiwa Rais akiona gharama kubwa imeenda, baada ya muda mfupi, miezi 6, mwaka mmoja, mabehewa hayatazamiki mule ndani.
Lakini kubwa zaidi, kama mwenzangu alivyosema, tunasafiri sasa kwenye mabehewa ambayo ni ya kisasa, ni mazuri, ni masafi. Na mimi nitoe wito kwa wananchi wa Kigoma, boss, kama alivyosema mwenzangu, si kwamba tuyatunze mabehewa tu, lakini pia tugeuke kuwa walinzi wazuri wa reli yetu ambapo mabehewa haya yanapita. Maana kwa kadri ambavyo kila mmoja akiwa askari wa kuilinda reli hii, ndivyo ambavyo tutakuwa na uhakika kwanza wa reli kuendelea kuwa salama, lakini pia safari zetu kuwa za uhakika zaidi. Kwa hiyo kila mmoja achunge reli hii. Reli hii ni ya Watanzania na mabehewa haya ni ya Watanzania.
Kwanza nianze kuwapongeza shirika letu la reli na serikali kwa ujumla kwa ununuzi wa mabehewa haya ambayo ni tofauti na mabehewa yale ya kizamani. Haya ni mabehewa ya kisasa yanayokwenda na wakati, ni mabehewa ambayo msafiri anajiona yuko na burudani ndani ya usafiri wake. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwapongeza shirika lenyewe pamoja na serikali kwa ujumla.
Kama mwenzangu alivyosema, kwanza ninawapongeza watu wa railway kwa kufanya juhudi zote hizi kama tulivyo humu ndani, mabehewa mapya, usafiri kidogo tunaenda kama labda vile tuko kwenye sehemu iliyo safi nzuri, lakini pia hii kwetu ni faraja, hasa kwa mkoa wa Kigoma, kwa sababu kwanza kabisa usafiri ni uhakika kwenye mabehewa. Leo naliona kama first class, lakini ni third class.
Waswahili wanasema kuona ni kuamini. Viongozi wa mkoa wa Tabora na Kigoma wametembea behewa moja baada ya jingine kuangalia ubora wa behewa hizi, kuongea na wananchi na kuwapatia zawadi. Naye meneja wa treni za abiria TRC anasema wamejipanga vipi kuhakikisha kwamba behewa hizi zinadumu.
Kwanza tunahitaji kutoa elimu ya kutosha kwa wananchi wetu ambako reli hii inapita, ili wajue kwamba hizi behewa sio za TRC, ni za kwao. Chochote watakachokifanya kibaya kuhusiana na hizi behewa wanajiathiri na wao, kwa sababu ni kodi zao zimetumika kununua hizi behewa. Hivyo basi tunawaasa wananchi wote ambao watakuwa watumiaji wa behewa hizi wazilinde, wazitunze ili ziweze kudumu. Sisi tumejipanga. Sasa hivi behewa hizi zitakuwa zinatembea na madereva ambao ni masinia watupu, ili kuhakikisha kwamba usalama wake ni mkubwa, na pia tutakuwa watu wetu wa usafi watafanya usafi vizuri ndani na nje, ili kuhakikisha yani usafi wa mabehewa haya unakuwa wa hali ya juu. Siku zote Status yake itakuwa maintained.
Kitunze kidumu kikufae ndiyo lugha ambayo imeongelewa na viongozi wote wa mkoa wa Tabora na mkoa wa Kigoma. Hata kiongozi wa TRC anasema kitunze kidumu kikufae. Hapa nipo chumba cha daraja la pili kulala ndani ya treni yetu hii mpya. Tunaelekea Kigoma. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tumesikia mengi, tumeambiwa tutunze treni yetu ili itufae. Shukrani kwa mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Mimi ni Othman Idi, hadi wakati mwingine, kwaherini.